Short, tunachotaka kusema ni kwamba the movie Dad imewekwa kwenye application ya MP TV, na wote tunajua kabisa kwamba mimi kama Wema Sepetu ninayo application yangu na nimekuwa nikiweka kazi zangu kwenye application yangu, lakini sio watu wengi wameweza kureach, na hichi kitu ni kwanza ndio kwanza kinaanza kwenye, yani kinaanza kwenye masikio ya watu, mambo ya application, mambo ya kupakua movie online na nini, kwa sababu wote tumeshazoea kuona VHS, tumeona DVD, sasa hivi watu wanaweka movie kwenye flash, kwenye nini, lakini right now watu wanaanza kuipata, yani they're starting to get the clear picture of what applications offer. Na hisi application yangu bado ina long way to go, kwa sababu sasa hivi bado iko kwenye Android tu, na ndio maana nilivyopata access ya kuweka kwenye application ambayo itaweza kuwa reached by Waafrika wengi all over the world and Watanzania as a whole, nikaona why not use this platform. Kwa hiyo sasa hivi tutaipata movie ya DAD kwenye application ya MP TV and inshallah nikishamaliza nao contract yangu, basi nitaiweka pia kwenye application yangu ya Wema Sepetu.
Labda ungeongelea tu hapo kuhusiana na movie yako kidogo.
Ndio.
Ya inahusu nini, inalenga nini na vitu kama hivyo story.
Well, the story itself, story ya movie yangu inahusu mimi nimeshoot kama mke wa Van Vicker, and story inaelezea the torment, the traumatic, he undergrew trauma after alivyotoka kwenye vita, kwa sababu alikuwa yuko kwenye civil service. Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye vita and he was not home for about 6 years. Kwa hiyo alivyotoka kwenye war, alivyorudi amepata kama disease ambayo yeye mwenyewe haijui. Unanielewa? Kwa hiyo akawa anapata hizi incidents tofauti tofauti, and kwenye movie kwa nini tunaita Dad? Tunaita Dad kwa sababu Van Vicker alikuwa anampenda sana mtoto wake wa kike. Kwa hiyo akawa hataki mtoto wake ajue ile side yake ya yeye kuumia. Alikuwa anataka kuwa mfano mzuri kwa mtoto wake. Kwa hiyo akimuona, yani mtoto wake akimuona maybe ana undergo through pain, ana undergo through torture, alikuwa hataki airuhusu kabisa. Na nadhani kwenye moja ya scenes ambazo tuliona wakati wa birthday yangu, ilikuwa alipata mshtuko and he didn't even want me to touch him. Akaniambia, "Take Blessing to school," kwa sababu he had that in his mind kwamba Blessing hatakiwi kumuona akiwa yuko kwenye his lowest moments. Kwa hiyo baada ya kwenda hospitali ana find out kwamba anaumwa and ana only 3 months to live, and he's only got 3 months na atakufa. So he hides it from me, anamficha pia mtoto wake, and huko mbele sasa nitakuwa mbona kama nawaambieni sasa movie.
Yeah, alafu itakuwa sio sawa.
Nawaambie yes, haitakuwa tena exclusive, lakini huko mbele tutakuja kujua, je, kama atakufa ama atafanya nini au mke wake atajua kuhusu ugonjwa wake. Kwa hiyo kutakuwa kuna sad moments nyingi. It's a very touching story. I'm so sure people will cry kwa sababu najuaga kuwaliza watu kwenye movie zangu, so watu waiangalie kiukweli. It's a nice movie.
Na labda ni wasanii gani wengine ambao wa Afrika ambao wameinvolve kwenye hiyo wakubwa kwenye hiyo movie yako, na tuambie imeshutiwa na nani, namaanisha director pamoja na kampuni ambayo imefanya production.
Kampuni ambayo tumefanya production ni Sky Orange pamoja na Endless Fame, and the director of the movie alikuwa ni Van Vicker yeye mwenyewe. Apart from mimi na Van Vicker, yani nataka hii uisimamie wewe, kama ni itakuwa ni extras utawapata wewe, kama ni nini hivyo. So he took care of everything, lakini tumeshirikiana katika production. Kwa hiyo production house yake imefanya kazi na ya kwangu pia.
Okay, labda naomba nimalize la mwisho samahani.
Ndio.
Labda tunaona kwamba umejaribu kuweka movie yako ile ya kwanza kwenye app yako na sasa hivi umeamua kuingia kufanya kuingia kwenye MP TV.
Ndio. Ndio.
Labda unadhani hili swala kwa namna moja ama nyingine imepunguza pirates?
Kiukweli kwa sababu mimi kwa kujaribu kuweka movie yangu kwenye application yangu hakuna piracy iliyofanyika, kwa sababu first tukiweka movie kwenye application inakuwa locked. Kwa hiyo mtu anaikuta kwenye library tu ya application. That is according to my application ndio inavyofanya kazi hivyo. Kwa hiyo huwezi kuikuta mtu mwingine yani hata kutumiana, hamwezi kutumiana. Once umeidownload, umeilipia, inabaki kwenye movie library yako.
On your app. Kwa hiyo it's only you that gets access to it. Naweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa sana imepunguza piracy, sio kama zamani.
Okay, naitwa Late, natoka Bongo Stars.
Ndio.
Nataka kufahamu movie yako umeishuti miaka 3 nyuma kama sijakosea. Imekuja kutoka mwaka huu. Huoni kama watu hawatopata ile ladha ya miaka hii na wakapata ladha ya muda mrefu kidogo ambayo huenda ikawa tofauti kwenye soko?
Well, mimi sidhani kama inaweza ikawa hivyo kwa sababu movie ni kitu ambacho kinadumu kwa miaka yote. Unaweza ukafanya movie na isitoke hata miaka 10, lakini ikija kutoka movie ni movie tu. Naweza kusema ni kitu ambacho it's never going to change, yani iko hivyo. Kwa maana hiyo ilishutiwa miaka 3 nyuma, yes. Mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu ningependa itoke kwa wakati huo huo, lakini kukawa kuna mambo mengi hapa in between ambayo yalikuwa yako pia nje ya uwezo wangu. If I could have done anything ningeweza, lakini sikuweza kufanya chochote. Lakini ndio wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So imetoka, nashukuru Mungu.
Labda niongezee tu hapo. Movie, tunapoangalia movie tunaangalia hadithi. Chukulia movie yoyote ya zamani ambayo ulikuwa unaipenda sana, ingechelewa kutoka bado ungeipenda. Kitu ambacho kitabadilika labda fashion za nguo watu walizovaa na mitaa, lakini story na uzuri wa story inabaki pale pale. Tuliangalia hii movie kabla tujaichukua na tuliipenda na tukakuwa na uhakika wa Tanzania na watu wote Afrika wataipenda, kwa sababu mbali ya kusaidia Bongo Movie, lakini hawa mabwana wanafanya biashara. Wangehisi kwamba movie hii si nzuri ama haikidhi viwango vya kimataifa, wasingethubutu kukubali kuweka kwenye app yao. Nawaambia Watanzania kwamba ni moja kati ya movie nzuri ambazo zinaweza zikafanya vizuri Afrika na Tanzania. Yaani hiyo wala isiwe na wasiwasi.
Na labda JB, unalinki vipi movie zetu za Kiswahili zitakuanza kuonekana MP TV ambao watu wengi wanajiangalia almost Africa? Inaiweka wapi Bongo Movie?
Kiswahili kwanza kina nguvu. Yaani unapoongelea Bongo Movie, our strength ipo kwenye Kiswahili. Kiswahili ni lugha ambayo inaangaliwa sana na watu wengi wa Afrika. Na hata hawa jamaa kukubali kuja kufanya kazi na sisi waligundua kwamba Kiswahili kina nguvu sana. Kwa hiyo moja kati ya nguvu zetu sisi ni Kiswahili. Na ndio maana unakuta baada ya hii pia watachukua movie nyingine nyingi sana. Lakini wamekubali kwa kuona kwamba Kiswahili kina nguvu, alafu kina soko kubwa mno. Ni watu wengi sana wa ukanda wa Afrika, hasa Afrika Mashariki na Kati, ambao wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo ni platform ya kutosha kabisa utakapoweka bidhaa yako kufanya biashara nzuri. Yeah. Na mle ndani jamani, msisahau tuna movie ya Wema That, lakini pia tuna movie nyingine kutoka nchi nyingine. Tuna movie kutoka Malawi, Zambia, Zimbabwe na nyingine. Na kila baada ya mwezi miwili nafikiri, kwa jinsi ambavyo tulivyoongea, ama mwezi, kutakuwa na movie moja kubwa inawekwa. Inaweza ikawa inatoka Tanzania ama inatoka nchi nyingine. Yes.
Swali langu, naitwa Ali natoka Bongo 5. Swali langu linakuja kwa Wema.
Ndio.
Kitendo cha kumpigia Van Vicker na kumwambia kwamba akusaidie kutafuta waigizaji kutoka Ghana na sehemu nyingine, labda tatizo ambalo uliona kwa waigizaji wa Kitanzania ni nini hasa, na wakati wewe ndio mhusika wa movie?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.